Ibada ya mazishi ya marehemu John Gakuo ambaye alikuwa karani wa jiji la Nairobi imefanyika katika kanisa la All Saints Cathedral ambapo jamaa na marafiki wamemtaja kama mtu ambaye alipenda kazi na familia yake. Gakuo ambaye alifariki siku 10 zilizopita atazikwa kesho nyumbani kwake Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua. Gakuo alikuwa amefungwa miaka 3 pamoja na aliyekuwa katibu Sammy Kirui kufuatia kashfa ya ardhi ya makaburi ya shilingi milioni 283 ambayo baraza la jiji la Nairobi ilinunua katika eneo la Mavoko. Gakuo amewaacha watoto watatu.
To be here today. And I'm very happy with what my brother Kaguthia said, that we are not burying a thief, we are burying a hero who has done so much, not only for the city of Nairobi, not only for the people of this country, but Kenya at large.
The same honesty that we all know about John Gakuo is the same thing that we see in the daughter-in-law. And I would like to echo what our colleague from KRA said, that lucky are we if our virtues would live beyond our earthly life and could be evidently seen in the lives of people who are close to us, in the lives of our own children.